Moja ya story ambazo zili make headline na kutake over the mainstream ni kuhusiana na Harmonize kuweza kumpoint dada mmoja ambaye anafanya covers za wasanii ama alikuwa anafanya cover za wasanii na kutaka aweze kuimba naye baada ya kuposti picha ambayo alitaka watu wa mtag msanii wa kike ambaye wanaamini ana uwezo mzuri sana wa kufanya muziki ili aweze kumshirikisha kwenye ngoma yake ambayo inakaribia kutoka ama wataifanya pamoja. Sasa dada ambaye alipata nafasi anaitwa Angela, na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Rick Media ni kwamba sisi tulienda kupiga naye story nyumbani kwao Kimara Bonyokwa akiwa na wazazi wake, na tukapata kujua historia yake kwa ufupi, lakini pia tukapata kujua baada ya yeye kutafutwa na mtu ambaye Harmonize alitaka amtafute huyo dada, akaelezea ameambiwaje na nini ili kuweza kufika pale kwenye lebo za Konde Music Worldwide. Lakini kitu ambacho alituambia ni kwamba aliambiwa afike Jumatatu, lakini baada ya Harmonize kama tunavyofahamu alikuwa nchini Ghana, baada ya alivyorudi tu akaweza kumwalika ama akamuita siku ya jana. Karibu sana kwenye E-Trend, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, lakini siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry katika kuhakikisha tunakuletea hii story nzima. Reaction imekuwaje ya watu, wamempokeaje Harmonize kuhusiana na hichi kitendo ambacho amekifanya? Pongezi zimekuwa ni nyingi sana, lakini kama tunavyoelewa mtu anapofanya kitu kizuri Sarafin, lazima tu kuna watu ambao wanakuwaga hawaelewi kile ambacho kimefanyika.
Yeah, yani wanakuwaga na comment tofauti negative niseme, kwa hata kama ukifanya jambo zuri, wao siku zote wako pale kwa ajili ya kukuchallenge.
Oh yeah? Ni kweli.
Hizo tunaitaga challenge.
Of course Harmonize baada ya kukutana naye siku ya jana kwa mara ya kwanza, tumeona pale kuna videos ambazo zilikuwa zinaendelea kwa sababu tulikuwa tuna watu wetu wamefika pale kwenye lebo za Konde Music Worldwide na wakawa wanajaribu kukusanya matukio yote na kuyaweka. Kwa hivyo tukaona sisi leo tufanye recap, lakini pia tuelezee kwenye kile ambacho kimefanyika. Unajua Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anathamini pia vipaji vya wasanii wadogo ama wasanii wachanga, kwa sababu yeye mwenyewe pia amepitia huko katika kuibuliwa na baadhi ya watu, lakini pia mpaka kufikishwa hapa ambapo alipo Harmonize tunamfahamu, naye alikuwa ni mtu tu ambaye ametokea mtaani.
For real, for real. Na kama utakumbuka yeye mwenyewe alimposti Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye ndo aliiona dhahabu gizani na kwenye mchanga. Watu wote hawakumuona. Kwa hivyo nafikiri kulipa fadhila kwa Harmonize sio mpaka amsaidie ndugu yake Diamond au Diamond mwenyewe. No, anaamua kuwasaidia wengine kutokana na yeye alisaidiwa pia.
Of course Angela siku ya jana alienda na baba yake, walikuwepo wote pamoja mpaka pale kwenye lebo za Konde Music Worldwide. Lakini kitu ambacho kilinifanya niwe kidogo na mimi emotional ni baada ya kuelezea historia yake wakati anaongea na Harmonize, jinsi ambavyo amehaso na nini, mpaka alilia ujue.
Alishindwa kuongea.
Ya, alishindwa kujizuia kabisa kama unavyoona kwenye video hapo, wakati anaelezea na nini, yani alikuwa analia kabisa kwa sababu it's like a dream come true.
For real.
Japokuwa Harmonize amesema kwamba yeye hana intention ya kumsajili moja kwa moja pale Konde Music Worldwide, kwa sababu pale kuna uongozi, na uongozi ndio ambao utaamua, ingawa yeye ameomba ama amemtafuta ili aweze kufanya naye nyimbo tu. Kwa hivyo kama itampendeza ama management yake Harmonize itawapendeza,
Na hiyo kama itampendeza dada sasa Angela.
oh yeah, lakini pia hata nadhani yeye atakuwa anapenda kwa sababu kama mtu amehaso,
Usidhani, yani kama analia it means imempendeza.
ya mtu amehaso na nini, alafu leo anakuja kuchukuliwa na lebo kubwa kama hiyo, lazima apendezwe. Kwa hivyo Harmonize yeye alichokisema ni kuhusiana na kwamba management yake kama itakubaliana na kipaji, kwa hivyo wanaweza wakamchukua. Lakini comment sisi tutakusomea kwenye zile ambazo tumeweka posti za Instagram, lakini pia kwenye upande wa YouTube kwenye kurasa zetu, jinsi gani watu wamepokea hili swala la Harmonize kuweza kumsaidia Angela. Lakini kama tunavyofahamu Angela pia ana matatizo ya miguu. Kwa hivyo kwenye matatizo ya miguu Harmonize pia akaliongelea kuhusiana na hilo swala kwamba alichokipenda kwa Angela ni kwamba Angela amejikubali vile ambavyo alivyo. Kwa hivyo yeye pia anamsaidia kwenye kile ambacho yeye atakitaka, kwa sababu hawezi akasema eti tuanze kwanza kumsaidia miguu atakuwa kama amemnyanyapaa, kwa sababu yeye Angela mwenyewe licha ya kuwa na matatizo ya miguu, lakini bado alikuwa anafanya muziki, na sio kwamba eti anajificha kwamba anachukua video labda nusu ili aonekane labda ni mzima, anachukua full ili kuonekana kwamba ni uhalisia wangu, mimi ndivyo nilivyo. Kwa hivyo Harmonize pia alimpongeza sana hilo, na hata wakati anaulizwa akasema ni kitu ambacho kina uwezekano wa Kutibika kwa sababu meneja wake Jembe ni daktari. Ni daktari ya.
Jembe ni jembe.
Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo ni vitu vya muda tu. Kwa hivyo kwa sasa hivi Harmonize alisema kwamba ana look forward kwenye collab yao ambayo amemuitia ama anatamani afanye naye, alafu haya masuala ya matibabu nadhani yataendelea kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hivyo
Well said, well said. Sema tupite na comment, eh?
oh yeah.
Mi napita nazo zote, negative na positive. Kuna umezungumza hapo swala la Angela kulia wakati anazungumza jinsi alivyokuwa anazungumza na Harmonize, magumu aliyoyapitia kwenye muziki. Kuna mtu anaitwa Iko Sawa Music, yeye anasema msaada wa kulizana na kurekodiana, da, sidhani kama Mungu anapenda hii. Kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kumsaidia bila kamera, hata akaja kuamua kusimulia mwenyewe baadaye. Huu ni udhalilishaji wa mtoto wa kike, sio vyema.
Oh yeah.
Nafikiri huyu ameichukulia kwa namna tofauti yeye. Ameona ni vyema tu kumsaidia, lakini haikuwa na haja ya yeye kumsaidia na kuwaita waandishi wa habari, kumrekodi anavolia na nini. Though swala la kulia halikupangwa, ilikuja tu mwenyewe anavyoelezea, ame catch feelings, akaamua. Sio kuamua, unajua ku catch feeling inakuja automatically. So akaanza kulia. Lakini kuna mtu anaitwa Frank Mtuha anasema, Angela, unatoka machozi mbele ya baba yako na mmiliki wa Konde Gang na vyombo vya habari. Pia uje kukumbuka machozi uliyoyatoa wakati unapoanza. Wakati unapoanza jeuli na kusahau yote na kuona wewe sasa ndo wewe, hakuna wa kukufanya lolote, maana siku zote pesa yake jeuri. Maana utabadilika hata kimuonekano, utakuwa tofauti na jinsi ulivyo sasa. Cha msingi zingatia kutokuwa na kiburi, dharau na jeuri. Utafanikiwa na kuiona na kuiokoa familia yako. Pia mtangulize Mungu katika kila jambo ambalo lipo mbele yako. Hii haiko kwenye negative, iko kwenye positive. Ni ushauri pia, unajua zile.
Oh yeah. Mwingine huyu hapa anaitwa Jennifer Joseph, yeye alichokiandika ni kwamba hatimaye ndoto yako imetimia dada yangu, Mungu awe pamoja nawe. Lakini kuna mtu huyu hapa anaitwa Shukrani Luika ameandika I love this guy Konde Boy, akaweka vimoji pale vya makopa kopa na nini. Lakini mwingine anaitwa Anita Wimbe, yeye ameandika wow wow amazing, hadi machozi mi ningelia, bahati za Mungu zinakujaga tu mara moja kuokoa kila kitu.
Well, na mwingine huyu hapa anasema nimetoka machozi anaitwa Matthew Tuntufye. Wakukaja huyu. Umenitoa machozi kiukweli na kuombea ufike mbali wewe na Harmonize. Unapoenda kufanya nyimbo ya pamoja, respect bro, hashtag Tembo.
Godfrey John ameandika kwamba kila mwanadamu ana njia yake ya kupitia kwenye maisha, maana imeandikwa bahati ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Harmonize, ewe ukawe bahati ya watu wengine, Mwenyezi Mungu akabariki kila jema ulitendalo. Akaweka pale hashtag ya Harmonize TZ, lakini pia Ibra TZ, Country Boy, Konde Gang. Akawa amemaliza hivyo. Mwingine huyu hapa anaitwa Manje Ikila ameandika Harmonize, sasa umekuwa big daddy mzee mwenzangu, ukifanya hivi utafanikiwa sana. Chukua wasiojulikana, sio hawa ambao wanakufanya ugombane na watu. Kwanza wengine walishapotea, achana nao, njoo mtaani, kuna watu wanaimba sana. Huyu kama alikuwa anamshauri Harmonize kwamba kuna vipaji vingi, achane na wasanii ambao labda watampelekea yeye kugombana na watu wengine. Nadhani labda alikuwa anajaribu kusema wakina Ibra, wakina Kili, eh?
No, wakina, yes.
Ya, nadhani kila mtu ana bahati yake bwana. Hakuna kusema eti asimchukue fulani, amwache fulani ili amchukue fulani. Nadhani kila mtu ana bahati yake na wakati wa Mungu siku zote ni sahihi. Kama unavyoona Angela ameweza kujipatia bahati nzuri na huenda akasajiliwa pale kwa sababu hakuna mtoto wa kike pale na uwezo wake ni mkubwa sana. Kama Harmonize mwenyewe amesema yeye anamuappreciate, kwa hivyo anachosubiri ni management yake tu kuweza kutoa go ahead ili aweze kuwa pale katika lebo ya Konde Music Worldwide. Bana, hiyo ndio story ya inamuhusu Harmonize pamoja na Angela, lakini sisi tuendelee tu kusubiri kile ambacho kitaenda kutokea kwa Harmonize na Angela, kwa sababu kama tulivyoahidiwa, kolabo hiyo itatoka mwaka huu huu, na hapo ndipo ambapo tutaweza kutambua uwezo mzuri sana ambao anao Angela. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, kwa niaba ya Sarafin Jerry. Endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media.